Taarifa kubwa mchana huu kutoka kule nchini Uganda, Kampala pale tunaambiwa kwamba idadi ya waliofariki kwa maporomoko ya ardhi katika eneo la kutupa takataka mpaka kufikia mchana huu wamefikia watu 21. Takribani watu 21 hadi kufikia sasa wamethibitishwa kufariki dunia baada ya maporomoko ya ardhi katika eneo kubwa la kutupa taka katikati mwa mji mkuu wa Uganda, Kampala. Waokoaji wanaendelea kuchimba uchafu huo kwa matumaini ya kupata manusura zaidi baada ya maporomoko hayo yaliyofuatia mvua kubwa kunyesha katika wiki kadhaa. Eneo la kutupa takataka la Kiteezi lenye ukubwa wa ekari 36, eka 14 tu ndio pekee zinazohudumia Kampala nzima, jiji ambalo linakadiriwa kuwa na watu milioni 4. Meya katika jiji la Kampala, Erias Lukwago, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba ni janga ambalo lazima lingetokea na kwamba wengi, anakuambia wengi wao zaidi bado wanaweza kuwa bado wamezikwa ndani ya takataka hizo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mazungumzo ya kutatua mzozo wa bandari kati ya Ethiopia pamoja na Somalia yanafanyika nchini Uturuki pale. Wakati mazungumzo muhimu ya Somalia yakipangwa kuanza leo hii Jumatatu mjini Ankara, Uturuki, Waziri Mkuu wa Ethiopia Ahmed amesema kuwa anatafuta jinsi ya kufikia bandari kwa njia ya mashauriano. Ufuatiaji wa mawasiliano ya simu pamoja na rais wa Uturuki ambaye taifa lake linaongoza kwenye mashauriano kati ya Somalia pamoja na Ethiopia kuhusu matumizi ya bandari. Wanasema Ahmed amesema kuwa anakaribisha juhudi za kiongozi huyo. Ofisi ya Erdogan, yani ofisi ya Uturuki, pia imethibitisha kuhusu mawasiliano kati ya viongozi hao ambayo pia yameangazia ushirikiano wa kieneo pamoja na masuala mengine ya kimataifa. Rais wa Uturuki ameashiria kwamba angependa kuona hakikisho la Ethiopia la kuheshimu utaifa wa Somalia pamoja na hadhi katika eneo hilo. Pale Kigali tunaambiwa kwamba Rais Paul Kagame ameanza rasmi muhula wake wa nne. Rais wa Rwanda Paul Kagame amekula kiapo siku ya jana Jumapili kwa muhula wa nne, akisema kwamba amani ya kikanda ni kipaumbele chake katika kukabiliana na mzozo ambao unaendelea kati ya nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kagame alipata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa mwezi uliopita kwa kupata asilimia 99.18 ya kura na kumpa fursa ya kukaa madarakani kwa miaka mingine mitano. Zaidi ya marais 10 pamoja na viongozi wengine wa heshima kutoka katika mataifa mbalimbali walihudhuria hafla ya kuapishwa kwake katika uwanja wa michezo wenye viti takriban 45,000 katika jiji la Kigali, ambapo wengi walikuwa wamevalia bendera ya taifa yenye rangi ya kijani, njano pamoja na bluu. Matokeo ya uchaguzi wa Julai 15 hayakushangaza kwa Kagame ambaye ameliongoza taifa hilo dogo la Afrika ya Kati tangu mauaji ya kimbari ya mwaka 94. Amani katika kanda yetu ni kipaumbele kwa Rwanda, lakini haijapatikana hasa mashariki mwa Kongo, Kagame alisema katika hotuba yake. Lakini amani haiwezi kutolewa na mtu yeyote au kutoka popote, hata kwa nguvu ya kiasi gani, ikiwa pande husika haielewi kinachohitajika, alisema katika msemo ulioonekana kuilenga Kinshasa. Rais wa Angola ni miongoni mwa waliohudhuria hafla ya Jumapili jana. Alitarajiwa kuwa na mazungumzo ya siri na Kagame kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Kongo yaliyofikiwa mwezi uliopita kutokana na juhudi zake. Ofisi ya rais ya Angola ilisema hivyo. Rwanda ilichangia kufikiwa kwa makubaliano hayo baada ya mkutano kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa DRC Congo pamoja na Rwanda. Na tukitoka pale Kigali tusogee jirani pale Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba Augustin Kabuya, kiongozi wa chama cha rais cha UDPS, amefutwa kazi. Nchini Kongo tunaambiwa chama cha UDPS kinazama zaidi katika mgogoro unaokikabili kwa sasa. Siku ya jana Jumapili, Augustin Kabuya, kiongozi wa chama hicho cha rais kwa miaka miwili, ameachishwa kazi na bodi ya nidhamu iliyokutana, ambapo baadhi ya wapinzani wake wanaomtuhumu hasa kwa utovu wa nidhamu, kutokuwa na maono pamoja na upendeleo Na mambo mengine ya kupinga maadili. Mvutano huo umekuwa ukiendelea kwa miezi kadhaa, lakini umefika kilele chake. Nchini Tanzania tunaambiwa polisi nchini Tanzania wamepinga marufuku katika mikutano ya vijana wa Chadema. Polisi wa Tanzania siku ya jana walipiga marufuku mkutano uliokuwa umepangwa wa vijana wa chama kikuu cha upinzani Chadema, kikiwatuhumu kupanga maandamano yenye vurugu. Tawi la vijana wa Chadema lilikuwa limetangaza siku ya Jumamosi kwamba vijana wapatao 10,000 walitarajiwa kukutana katika mji wa kusini magharibi mwa Mbeya kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana siku ya leo Jumatatu chini ya kauli mbiu kuchukua udhibiti wa mustakabali wao. Lakini anakuambia Awadhi Haji, mkuu wa polisi anayehusika na operation pamoja na mafunzo, alisema jeshi la polisi limeona ishara ya wazi kwamba lengo lao sio kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana bali ni kuanzisha kushiriki katika vurugu. Taarifa yake ilitoa mfano wa vijana wa Kenya ikionekana kwamba ni kumaanisha wiki kadhaa za maandamano ya kuipinga serikali katika nchi jirani ya Afrika Mashariki iliyoongozwa kwa kiasi kikubwa na vijana. Polisi waliamua kupiga marufuku mkutano wa aina yoyote wa ndani na wa hadhara au maandamano ambayo yangepangwa kufanyika chini na jina la kuadhimisha siku ya vijana. Wanakuambia Haji amesema, akionya kuwa yanaweza kusababisha vurugu kwa amani. Pia wanakuambia maafisa wa Chadema wamelaani maamuzi hayo na kumtaka Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati, wakilituhumu jeshi la polisi kwa kujaribu kuzuia misafara ya magari inayoelekea Mbeya na kuwakamata baadhi ya vijana. Na taarifa ambayo imetufikia muda huu tunaambiwa kwamba mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu pamoja na viongozi wengine wawili wa chama chake cha Chadema wanashikiliwa na jeshi la polisi tangu usiku wa kuamkia leo hii kwa kile walichodai kwamba ni kuhusika kuandaa maandamano ya vijana kwenye maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Msemaji wa chama hicho cha upinzani John Mrema ameiambia BBC kuwa hadi asubuhi ya leo hawajui kituo gani cha polisi ambapo viongozi hao watatu wanashikiliwa. Hatufahamu wanashikiliwa wapi, ila wapo mikononi mwa polisi. Tutafuatilia sambamba na mawakili wetu, tutatoa taarifa zaidi baadaye mchana. Pia amesema makundi makubwa ya vijana waliokuwa kwenye mabasi ya kukodi yalisimamishwa na kukamatwa walipokuwa wakisafiri kwenda Mbeya kwa ajili ya sherehe hizo. Mrema amesema hadi kufikia asubuhi ya leo polisi hawajaruhusu vijana hao kufika Mbeya na badala yake wamelazimisha vijana hao kurejea katika mikoa yao wakiwa chini ya ulinzi. Siku ya jana jeshi la polisi lilitoa taarifa kuwa vijana hao wa Chadema walipanga maandamano ambayo yalikuwa yana viashiria vya kuvunja amani. Katika taarifa iliyotolewa na jeshi hilo imesema kuwa kiongozi mmoja wa vijana wa chama hicho alikuwa akihimiza kuwepo maandamano kama yale yaliyofanyika nchini Kenya yaliyohusisha vijana maarufu wa Generation Z. Jitihada za kupata jeshi la polisi bado zinaendelea kuhusiana na taarifa hiyo.